Tunataka kumhakikishia president wetu ya kwamba wakati huu asibabaishwe. Meru tuko na president wetu na kijana wetu Profesa Kindiki, tumewashikilia, tumewashikilia, tumewashikilia. Na hatutaki watu ambao wanataka kublackmail president ama kumuonyesha ya kwamba wao wanaweza enda mlengo mwingine. Sisi kama wananchi wa Meru tumesimama na rais wetu, tumesimama na Kindiki, ndio wako na maendeleo ya Kenya, ndio wako na maendeleo ya Meru. Lazima sisi wa Meru tusimame pale. We cannot afford kwenda upande wa opposition, kwa sababu tukienda opposition tutapata nini? Opposition iko na nini ya kutupatia? Iko na barabara, iko na maji, iko na bursary. There is nothing that we can get from the opposition. Kwa hivyo tunamhakikishia rais wetu, wale ambao wanapiga makelele ni wanaume ambao walishindwa kura, watu ambao hawana wafuasi, watu ambao wanashughulikia tumbo zao peke yao, ndio wanataka kublackmail president ati mama kama hataenda wataenda wamunyoro. Si wamunyoro waende mpaka wa minyororo. Sisi tumesimama imara na rais wetu. Kabati kabati, kaende kaende, ibwendete rais wetu na Kindiki, na rais apewe nafasi afanye kazi. Kama vile tunasema mama apewe nafasi afanye kazi. Sisi kama Wameru tumeshikilia hapo na hatutaenda opposition. Wale ambao wanasema wataenda ni wazee kama 20 peke yao. Wazee 20 peke yao, na hawana wafuasi, walishindwa, hawana watu nyuma yao. Wakienda wataenda kivyao, sisi tutabaki na wananchi.